Ni matumaini yangu imekwisha timia saa 7 kamili Afrika Mashariki, ni saa 6 hapa mjini Bonn. Karibu kwenye matangazo yetu ya mchana. Mimi ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid aitaka jumuiya ya kimataifa kuweka mpango wa kuingia kijeshi Iran nchi hiyo itakapotengeneza bomu la nyuklia. Mawaziri wa mambo ya nje Marekani na China wajiandaa kukutana hii leo huko New York. Na zoezi la kupiga kura ya maoni katika majimbo ya Ukraine yanayoshikiliwa na Urusi limeanza. Habari kamili. Umoja wa Mataifa. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa umeingia siku yake ya nne leo Ijumaa, suala la vita nchini Ukraine likiwa limechukua nafasi kubwa. Migogoro na matatizo mengine ambayo baadhi ni ya muda mrefu sasa yameanza kuzungumzwa kwenye mkutano huo. Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid ameuambia mkutano huo jana Alhamisi kwamba anaunga mkono kuundwa kwa dola huru la Palestina, ingawa akasisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya Iran kuizuia nchi hiyo isitengeneze bomu la nyuklia.
It is a murderous dictatorship.
Ni utawala wa kidikteta unaofanya mauaji, ulio na kila juhudi za kupata silaha za nyuklia. Ikiwa utawala wa Iran utafanikiwa kuwa na silaha za nyuklia, watazitumia. Njia pekee ya kuizuia kutengeneza silaha mpya ya nyuklia ni kuweka mezani mpango wa kuaminika wa kuishughulikia kijeshi.
Credible military threat on the table.
Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas anatarajiwa kuzungumza mbele ya baraza hilo leo Ijumaa. Migogoro mingine ya kikanda iliyoongezeka ni kati ya Armenia na Azerbaijan, na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan ameonya kwamba bado kuna kitisho kikubwa cha Azerbaijan kuanzisha tena mapigano mapya dhidi ya nchi yake. Aidha, viongozi wengine wanaotarajiwa kuzungumza leo Ijumaa kwenye mkutano huo ni kutoka Iraq na Pakistan. New York. Wanadiplomasia wa ngazi za juu kutoka Marekani na China watakutana leo Ijumaa, wakati mivutano ikiwa imeongezeka baina ya nchi hizo mbili baada ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kufanya ziara Taiwan, pamoja na kauli kadhaa za Rais Joe Biden za kuahidi kukitetea kisiwa hicho ambacho China inadai ni sehemu yake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atakutana na mwenzake wa China Wang Yi pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, mkutano huo ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za nchi hiyo za kuendelea kutoa nafasi ya mazungumzo na kushughulikia suala la ushindani inavyopaswa. Kiev. Zoezi la kura ya maoni katika majimbo ya Ukraine yanayodhibitiwa na Urusi kuamua juu ya kujiunga na Urusi limeanza leo Ijumaa. Zoezi hilo limelaaniwa na nchi za Magharibi kwa kiasi kikubwa, zikisema sio halali na linasimamia unyakuzi wa kimabavu wa ardhi isiyokuwa ya Urusi. Kura ya maoni inafanyika katika majimbo ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Zaporizhia na ni zoezi litakaloendelea hadi siku ya Jumanne. Zoezi hilo la kura ya maoni ni mpango uliotangazwa wiki hii Jumanne na viongozi waliowekwa na Urusi kusimamia majimbo hayo, na ni hatua ambayo imepingwa na nchi za Magharibi ikitaja ambayo inaweza kuzidisha vita kati ya Ukraine na Urusi. Busan. Meli ya Marekani ya kubeba madege yenye uwezo wa nguvu za nyuklia USS Ronald Reagan imewasili katika bandari ya Korea Kusini ya Busan leo Ijumaa kuelekea luteka kubwa ya kijeshi ya pamoja kati ya nchi hizo mbili. Mazoezi hayo ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini yana lengo la kuonyesha nguvu za mataifa hayo dhidi ya kitisho cha Korea Kaskazini kinachoongezeka. Mazoezi hayo yatakuwa ni ya kwanza yanayoshirikisha meli hiyo ya Marekani ya kubeba madege katika eneo hilo tangu mwaka 2017, wakati nchi hiyo ilipopeleka meli tatu za aina hiyo ikiwemo hii ya Ronald Reagan kwa ajili ya luteka na nchi hiyo ya Korea Kusini kujibu majaribio ya silaha za nyuklia na makombora ya Korea Kaskazini. Washirika hao wawili wameanzisha tena mazoezi hayo makubwa ya kijeshi baada ya kuyasimamisha kwa miaka kadhaa iliyopita Kutoa nafasi kwa juhudi za kidiplomasia na serikali ya mjini Pyongyang. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Damascus. Wahamiaji wasiopungua 60 wamefariki baada ya boti walilokuwa wakisafiria kuzama baharini nchini Syria wakitokea nchi jirani ya Lubnan. Hayo yameelezwa na serikali ya Syria mjini Damascus iliyotahadharisha kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka. Gavana wa mkoa wa Tartus nchini Syria, Abdul Halim Khalil, amekiambia kituo kimoja cha redio kuwa shughuli ya utafutaji inaendelea kupata miili zaidi katika pwani ya Syria. Nchini Lubnan kuna mamilioni ya wakimbizi kutoka Syria waliokimbia vita na hali ya mgogoro wa kiuchumi inayoikumba Lubnan katika kipindi cha miaka 3 sasa imechochea wimbi la wakimbizi hao kujaribu kukimbilia barani Ulaya. Boti hiyo ilikuwa imebeba watu hadi 150 na kwa mujibu wa maafisa wa Lubnan watu 20 walionusurika wamepelekwa hospitali. Tbilisi. Armenia na Azerbaijan kila mmoja amemshutumu mwenzake kuanzisha mashambulizi ya risasi usiku wa kuamkia leo na kuvunja makubaliano dhaifu ya usitishaji mapigano yaliyomaliza vita vibaya kuwahi kutokea kati ya majirani hao tangu mwaka 2020 wiki iliyopita. Kila upande umetoa taarifa yake kupitia wizara zao za ulinzi leo asubuhi zikituhumiana. Wizara ya ulinzi ya Armenia imesema kupitia ujumbe kwenye ukurasa wa Facebook kwamba wanajeshi wa Azerbaijan kwa mara nyingine wamekiuka makubaliano ya usitishaji vita kwa kufyatua risasi kutokea maeneo mbalimbali dhidi ya wanajeshi wa Armenia upande wa mashariki mwa mpaka, na mashambulizi hayo yalidhibitiwa. Muda mfupi baadaye, wizara ya ulinzi ya Azerbaijan ikajibu kwa kusema wanajeshi wa Armenia ndio walioanza kufyatua risasi. Beijing. Aliyekuwa naibu waziri wa usalama wa ndani nchini China, Sun Lijun, amehukumiwa adhabu ya kifo itakayocheleweshwa kwa miaka 2 baada ya kukutwa na mashtaka ya kuhusika kufanya udanganyifu katika soko la hisa, kupokea rushwa na makosa mengine. Hukumu hiyo imetolewa leo kwa mujibu wa ripoti iliyotangazwa na kituo cha televisheni cha serikali. Sun Lijun ni miongoni mwa msururu wa maafisa waandamizi walioingia katika orodha ya kuadhibiwa katika hatua za kuwaandama wanaojihusisha na ufisadi nchini China, hatua ambayo ilianzishwa baada ya Rais Xi Jinping kuchukua madaraka mwishoni mwa mwaka 2012. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka idhaa Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.